Asanteni watazamaji wetu kutoka nyumbani na hata humu katika mji wa Lodwar. Ninawakaribisheni katika ibada ya siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020. Na kwa sababu hiyo ninapenda tuombe ili tukaendelee na ibada hii. Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetuneemesha, umetusaidia sisi tukaone siku ya leo. Utusamee maovu yetu, utusamee na dhambi zetu ambazo Bwana tumezikutendea kama watu, kama jamii, kama taifa. Na kwa sababu hiyo Mungu, karibu pamoja nasi, utuoshe na udhalimu aina yeyote. Karibu katika ibada ya siku ya leo. Tumia mnenaji wako, tumia mtumishi wako siku ya leo akaweze kupanda mbegu na hata kutupatia neno la himizo na tumaini katika janga hili la korona ambalo limesumbua ulimwengu mzima na hata taifa letu. Bwana Mungu, tuna imani kwako kwamba utatushindania. Tunakukaribisha, tunakupenda. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pamoja nayo watazamaji wapendwa, ninapenda kusoma maandiko ya siku ya leo kama vile iliporatibiwa kwa ajili yetu. Tufungue kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 22 mstari mdogo wa 37 hadi 38. Tusome kwa uwezo wake Roho wa Mungu, na tusome kwa pamoja. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena na ni ya kwanza. Asanteni, barikiweni kwa ajili ya neno na kwa nafasi hii. Ninapenda hivi sasa kukaribisha mchungaji wetu Kasisi David Nakain atupatie neno la Bwana. Karibuni.
Asante sana ndugu wetu, ndugu Samuel Oswa. Asante kwa ajili ya neno la Mungu, asante kwa ajili ya kuongoza ibada ya siku ya leo. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana ni mema, Bwana ni mwenye uwezo na Bwana ni mwenye mamlaka. Asubuhi ya leo, kama vile tumeambiwa na kiongozi wa ibada ya kwamba siku ya leo ni siku ya furaha ambayo sisi tuko kitazama na kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo, 22 mistari ya 37 na 38. Na kama vile tunajua asubuhi ya leo neno kuu ama neno kubwa asubuhi ya leo ni sababu ya kutii Mungu, sababu yetu ya kutii Mungu. Kuna sababu tatu ya kutii Mungu ambayo tunataka kuangalia asubuhi ya leo. Sababu moja, Mungu ni muumbaji wetu. Hiyo ndio sababu moja ambayo ni lazima sisi tukutii Mungu, kwa sababu yule ambaye alikuumba, yule ambaye alikuongoza, yule ambaye analinda maisha yako, ni lazima uwe na sababu ya kumtii. Na tunasoma katika Mathayo mahali ambayo tumesoma ya kwamba mstari wa 37 tunaambiwa ya kwamba akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa hiyo ndio sababu moja. Kuna wakati unapojitoa na kumpenda Mungu, na lazima ujitoe na lazima upeane maisha yako yote kwa Mungu. Na hii ndio sababu moja ya kwamba Mungu ni muumbaji wetu, na kwa sababu yeye ni muumbaji wetu, ni lazima tumpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu yote na kwa maisha yetu yote. Kuna sababu nyingine ambayo ni lazima ambayo inatuongoza sisi kutii Mungu ni kwamba Mungu ndiye anayeweza kutukubali sisi kuishi Kwa hii dunia. Hii dunia mzuri ambayo Mungu ameumba, yeye ametupatia uwezo wa kuishi kwa hii dunia. Hii dunia ni nzuri, lakini yeye ametupatia ruhusa ya kuishi. Tunapokaa hapa duniani, yale ambayo tunaona hapa duniani yote, kuna sababu ya kufurahia, kwa sababu Mungu ametuumba na Mungu ametupatia hiyo nafasi ya kuishi kwa hii dunia. Na kwa sababu Mungu ametupatia hiyo nafasi, sababu hiyo ni kwamba yeye ametuumba sisi kuishi hapa na kufurahia yale mambo ambayo iko hapa. Hiyo ndio sababu ni lazima sisi kumtii Mungu. Viongozi wa Israeli tunasoma katika kitabu cha Deuteronomy 6 mstari wa 5. Tunasoma ya kwamba viongozi wa Israeli waliamini upendo ndiye kifunguo ama upendo ndiyo key ya kumtii Mungu, yaani obedience. Hiyo ndio kifunguo moja ya kumtii Mungu, upendo. So hiyo sababu, hiyo ndio sababu tunaona ya kwamba ni lazima tumtii Mungu kwa sababu ya hiyo. Ni lazima tumtii Mungu kwa sababu yeye ndiye ametupatia ile kifunguo ya kufanya nini? Kifunguo ya kumtii. Yeye ndio Mungu ametupatia. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy 6 mstari wa 5. Sababu nyingine ni kwamba Mungu anatupenda sisi kuishi na kufurahia hii dunia. Hiyo ndio sababu moja. Mungu ametupatia uwezo ya kuishi hapa duniani na kufurahia dunia hii kwa sababu yeye mwenyewe amejipatia hiyo uwezo. Kujitoa na kupenda Mungu kwa moyo na akili. Ukisoma mstari wa 37 ya kwamba unapopenda Mungu kwa moyo wako yote pamoja na akili yako, hiyo ni jambo muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Tukiwa hapa duniani ni lazima tujue ya kwamba Mungu amejitoa, ametupatia upendo, na ndiye akasema ya kwamba sisi tunapoishi hapa duniani tumpende Mungu kwa moyo wetu na kwa akili yetu yote. Sababu ya pili ni kwamba Mungu ana sababu ya kutuumba. Mungu ana sababu ya kutuumba. Na sababu ya kwanza ambayo Mungu ana sababu ya kutuumba ni kwamba Mungu anatarajia mengi mazuri kutoka kwetu. Hiyo ndio sababu ambayo Mungu ametuumba, na ndio sababu ni lazima tumtii Mungu, kwamba Mungu ametupatia sababu nzuri ya kumtii yeye. Mungu ametupatia hiyo sababu nzuri. Na wewe ukimtii Mungu, ujue ya kwamba unamtii Mungu kwa sababu Mungu, wewe kuna sababu nzuri ya kumtii Mungu. Kama tukimtii yeye, sababu hiyo yote, kama tukimtii Mungu, tukimtii Mwenyezi Mungu, kwambia sisi tutavuna mambo mema mbele ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anatarajia kuona mimi, kuona wewe na kuona mwingine, yale maneno ambayo anafanya ni maneno mazuri. Mungu hayuko tayari kutarajia mtoto wake, kutarajia mimi atukufanya mambo mengi mabaya. Mungu anatarajia sisi kuwafanya mambo mema. Haya ndio mambo ambayo Mungu anatarajia kwetu. Mungu anatarajia hiyo ya kwamba sisi tumtii yeye tukiwa hapa duniani, tumtii yeye kwa mambo yote. Unajua, wakati tunasikia wakati huu tunaona watu wengi wanaenda kujificha kwa milima, ati tunaenda kujificha kwa mlima ili askari asitupate. Hiyo sio sababu, hiyo sio sababu kubwa. Kumtii Mungu ni kwamba ni kumtii mambo yote ambayo Mungu anakuambia wewe ufanye. Jambo la pili hapo ni kwamba Mungu mwenyewe ndio ataamua vile anatubariki, kwa sababu Mungu anaona kiwango ya utiifu wako. Mungu anaamua vile wewe unamtii Mungu, vile wewe unafanya.
Katika kitabu cha Warumi, nataka tusome kitabu cha Warumi, Roman chapter 2 verse 4. Tunasoma na tunaona maneno ambaye Paulo amesema katika kitabu cha Warumi. Kuna mambo muhimu ambayo Paulo amesema katika kitabu cha Warumi. Na haya maneno ambayo Paulo amesema ni maneno makubwa. Kitabu cha Warumi 2 mstari wa 4. 2 mstari wa 4 inasema, hao haudharau wingi wa wema wake na ustamili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kufuta upate kutubu. Wema wa Mungu, neema ya Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye ataamua kiwango ya baraka ambayo Mungu anatupatia, na ataamua kulingana na kiwango ya utiifu wako, vile wewe unamtii Mungu. Yeye mwenyewe ataamua. Jambo la tatu ni kwamba Mungu anajua kile ambaye ni mzuri. God knows what is best for us ama to us. Yale ambayo ni mazuri Mungu anajua. Njia ya kwanza ni kwamba njia ya Mungu ni bora zaidi kuliko njia ya zetu. Njia ya Mungu ni bora zaidi, haiendi na njia zetu. Njia ya Mungu sio sawa na njia yetu. Kusoma katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17, tunaona mambo ambayo Isaya amesema katika hiyo mstari. Vile mambo yangu, vile mimi ninatembea, vile tabia yangu iko, Mungu anajua hiyo, na Mungu anaelewa yale maneno ambaye yeye anafanya. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter 5 verse 33, the benefit of giving God law. Ile faida ya kuweka sheria ya Mungu au ya kutii sheria ya Mungu ni nyingi, ni nyingi sana, ni mengi yale faida ambayo tunapata wakati sisi tunamtii Mungu ni faida kubwa. Kuna mambo mengi ambayo tunapata. Faida gani ambayo tunapata? Kuna faida ambayo tunapata kwa sababu hapa tunaambiwa ya kwamba faida ya kwanza ambayo tunapata, kama vile tunasoma katika kitabu cha Warumi 5:33, benefit moja ambayo tunapata ni kutii. Hiyo ni faida kubwa ambayo tunapata wakati sisi tunamtii Mungu. Faida ambayo tunapata ni hiyo, tunapata faida ya kutii, obedience. Hiyo ndio faida. Faida nyingine ile ambayo tunapata, nakumbuka vile Waisraeli aliambiwa ya kwamba ikiwa nyinyi mtatii sheria yangu na kufuata na kutembea pamoja na mimi, mimi nitakuwapeleka mpaka katika nchi ya ahadi. Na katika ile nchi ya ahadi kuna mambo ambayo Mungu alitaja kwa wale ambao wanamtii Mungu. Jambo ya kwanza ambayo Mungu alitaja ni kwamba katika hiyo nchi ya ahadi ni kuna maziwa. Sio ni maneno mazuri. Kuna asali na maneno mengine ambayo Mungu anaahidi. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kutii. Wakati tunamtii Mungu kuna maneno mengi mazuri ambayo Mungu anatupatia. So Bwana atubariki. Bwana awe pamoja nasi wakati huu ambaye sisi tunakaa nyumbani, wakati huu ambaye sisi hatukutani kanisani, wakati huu ambaye sisi hatuko pamoja, wakati huu pengine hatukutani, hatutembeleani, lakini tujue ya kwamba kuna maneno makubwa ambayo Mungu ametuahidi. So Bwana atubariki na Bwana awe pamoja nasi na Bwana awabariki nyinyi zote ambao mnasikiza hii sauti. Asanteni.
Mchungaji kwa sehemu hiyo. Kwa hivyo, wapendwa wa Kristo, tunawaletea nyinyi matangazo ya wiki hii kama ifuatavyo. Tunaendelea kuwajulisha Wakristo wote mahali popote walipo kwamba mahubiri yetu ya AIC Mlimani yataendelea kuwa katika ile njia ya mtandao. Unaweza kufuatilia sisi kwa njia ya YouTube, WhatsApp na pia Facebook.
Kwa hivyo mahubiri yetu yatakuwa hivyo kwa muda huu ambao bado tuko nje kwa sababu ya ugonjwa ambao unatukabili. Wale ambao wanasikia lugha ya Kiturkana, mahubiri yetu yatakuwa katika Radio Maata kuanzia saa 3 hivi. Kuanzia saa 3 wasikilizaji wetu wote wanasikia lugha ya Kiturkana wanaweza kufuatilia sisi katika Radio Maata. Na pia tunaendelea kuwahimiza washiriki wetu kwamba waendelee kuwa na ibada zao kwao manyumbani. Hiyo ni kitu muhimu sana. Pamoja na sisi kuweka mahubiri haya katika njia ya mtandao, na sisi pia washiriki tuendelee kuomba kwetu manyumbani. Hiyo ndio njia mzuri, kwa sababu hiyo ni kanisa la kwanza, kanisa la kwanza nyumbani. Kwa hivyo tuendelee kuomba manyumbani, na baada ya hiyo tunaweza kutoa sadaka zetu na fungu letu la 10 na tutume kwa njia ambayo tumewaeleza. Matoleo ya wiki iliyopita ni kama ifuatavyo. Sadaka ya wiki iliyopita Jumapili ya tarehe 19 ilikuwa sadaka. Kwa hivyo tunaendelea kuwahimiza washiriki wetu kwamba matoleo yetu yameenda chini zaidi na zaidi na zaidi, na huenda ikawa mambo yataenda kuwa katika kikomo. Itamaanisha ikifika mwezi wa 5 pengine hata washiriki wetu mahali popote walipo kwamba waendelee kutuma sadaka yao, na tulipeana nambari yetu ya paybill ni 344684. 344684. Hiyo ni paybill. Alafu unatuma kwa account number 110 709 3856. Nitarudia tena 110 709 3856. Kwa hivyo nimesema pia kwamba baada ya kutuma fungu la 10, tafadhali unitumie hiyo arafa kwa njia ya WhatsApp. Unatuma kwa nambari yangu ambayo ni 0799 286 206. 0799 286 206. Nikipata hiyo ninaweza kuandika risiti. Kwa hivyo tunasema asanteni sana na Mungu awabariki mahali popote mlipo, ili tukutane tena wakati mwingine. Asanteni.
Mtazamaji wetu, tungependa kutamatisha ibada hii kwa kusema ombi na kisha sala ya Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya mausia yako mema ambayo umeandaa kwa ajili yetu wapenzi wa Kristo. Umetujenga zaidi Bwana wetu, na kwa hivyo ubarikiwa na kutukuzwa milele, kwa sababu wewe ni Mungu wetu uishie juu milele. Asante Baba wetu, maana tunakupenda siku zote na hatuna budi kupiga chenga, ila tu tunaamini kwako kwamba janga hili la coronavirus litashindwa na kupotea katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Mungu wetu, kwa sababu hakuna jambo limeweza kukushindwa tangu milele hata na leo. Na kwa hivyo Mungu unabaki kuwa Mungu wetu wa tumaini. Ubarikiwe na kutukuzwa kwa sababu wewe ni Baba wetu. Tunakupenda na tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Tuseme neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kawa nasi sote sasa na hata milele. Amen.